Utaratibu mzuri wa kufuatwa. Soul tie haijui fasting, haitishwi na fasting kama hakuna utaratibu mzuri wa kufuatwa. Haleluya. Jambo ya tatu, inaweza kuwa sio wewe ulinenewa, lakini manguga za kwenu, wale walianza familia yenu, kuna mahali walikaa chini wakapitana kidogo na mmoja akaongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa na mama mmoja alisema ya kwamba niende kwake nimuombee kwa ajili ya kamtoto kake kalikuwa form 2 kamsichana na ni tajiri. Nikaenda kwake tu. Nilipofika pale akaniambia, huyu mtoto huyu unamuona hapa anatoroka, anavuka kwa dirisha, anaenda usiku. Ninamfuata, ninamtafuta siku kama mbili, napata kwa kijana, tunafungia kijana ndani. Yeye anasema anakunywa sumu, kijana tunatoa asikunywe sumu. Sasa nimeita wahubiri wengi sana wa hapa Kenya mpaka wa nje, lakini msichana wangu huyu hajafanikiwa. Na mimi nimetoa sacrifice, sadaka zile kubwa nimetoa. Akaniambia kuna ngari yangu ilitolewa na bwana yangu hivi akalete. Bwana akasema kama mchungaji, akapata mchungaji hapo, akaambia mchungaji, kama kweli mtoto wangu atasaidika asiruke kwa dirisha tena, utaenda na hii ngari. Na mchungaji akamaliza, akapewa funguo na logbook, akaenda. Si kwamba mchungaji hakuomba, maombi ya mchungaji yalikuwa mazuri. Sasa mimi kuna wakati nafika, ninakaa chini, ninaanza kujiuliza ile shida uko nayo chanzo chake kiko wapi? Sababu hauwezi ukapanda mti kupitia huku juu, lazima uanzie chini. And Biblia inasema ya kwamba ni Matthew 15:13, ati kila pando ambalo Baba yetu wa mbinguni hakulipanda ndani yetu must be itatolewa.
Uprooted.
Kutolewa ni kumaanisha ya kwamba hili pando litatolewa pamoja na mizizi, si kana kwamba litakatwa kama vile imeandikwa katika Job